On the issue of housing, His Excellency the President told us there are very many houses that are now ready for Kenyans to purchase. And I ask myself, Madam Speaker, these houses are built on public land. These houses are built using our taxpayers' money. Why is the government selling these houses? Why can't you ballot and give those people that are lucky to get these houses? Because we have already, it's like you have built a road on taxpayers' money. You cannot pull a toll and start charging us. So it's the same thing. I think when it comes to issue of housing, the houses have been built. Let them be balloted and be given to Kenyans, because you cannot sell me something that you have built with my money. If it is my money and you've built it, it becomes mine.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya MP Mbui kuweza kusema hakuzaliwa amwabudu Ruto. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi MP Mbui ameonekana leo kuweza kutokwa na hasira pale upande wa parliament, ambapo ameweza kutaja maneno ambayo yamemfanya hata kusababisha kuwezwa kutupiliwa nje na kuweza kuzimiwa microphone. MP Mbui ameweza kufungua ama ameweza kuuliza zile nyumba ambazo Rais Ruto alizoahidi Wakenya. Nyumba ambazo alisema Wakenya watakuwa wanalipia pesa kidogo kwa kidogo, na kuweza kusema zile pesa basi, zile nyumba basi Wakenya hawafai kulipa. Akiweza kutoa kwa mfano, zile pesa ni pesa ambazo zinatolewa kama tax na wananchi, pesa ambazo wananchi wamejikakamua kutoa tax, alafu baadaye unakuja unawalipisha, ni kisa ambacho hakijamfurahisha. Basi ameendelea kuongea zaidi na zaidi na kuweza kumkashifu Rais Ruto, ambapo ilimsababisha yeye kuweza hata kutusiwa na wabunge kadhaa kule wakiongozwa na Solei na kuweza kumwambia aweze kuongea, aweze kunyamaza kama hana mjadala mzuri wa kupatia wananchi. Basi MP Mbui ameweza kuongea vitu vingi zaidi, akisema ni vitu vingi zaidi vinazidi kuwakera wananchi, haswa wabunge wanapokutana pamoja na kuweza kufanya mambo yao. Basi ameweza kuongea pia ukosaji wa kazi wa vijana, pia ameweza kumkashifu Rais Ruto zaidi na zaidi na kuweza kumwambia kana kwamba aliwaahidi vijana kazi, basi ni mambo gani, ni siasa tu anazidi kuendeleza huku akitegemea aweze kuchaguliwa mwaka wa 2027. Ameweza pia kuongelelea issue ya Gachagua ambapo ameweza kuongea kwa machungu zaidi na zaidi, akiweza kusema Gachagua ni mtu ambaye alikuwa na umuhimu ama alikuwa na anataka siasa, anataka Kenya iweze kuendelea mbele, ila basi aliweza kung'atuliwa na kuachwa kwa viongozi ambao hawajali mwananchi mdogo, viongozi ambao wanajijali wenyewe bila kumjali mwananchi mdogo. MP Mbui basi aliongea kwa hasira zaidi na zaidi na kusema kina mama wetu ni watu ambao pia waliahidiwa vitu vingi zaidi na Rais Ruto, vitu ambazo kwa wakati huu zinaonekana kuweza kuwa ndoto ya abunuwasi. Aliongea kwa hasira zaidi na zaidi, ambapo pia Wakenya, wananchi wameonekana kutoa maoni tofauti tofauti kuhusu jambo hili na kuweza kumkashifu Rais Ruto na ikiwemo Solei, ambapo Solei ameweza kuongea na kumpinga zaidi MP Mbui na kuweza kumwambia awache kuongea mambo ambayo hayaelewi na awache kuongea mambo ambayo hajui ni nini anasema. Kumbuka huyu MP Mbui aliweza kuongea hivi jana ambapo alikuwa na hasira zaidi na zaidi na wabunge wengi kuonekana kuweza kumpinga. Na ukikumbuka hivi juzi Ndindi Nyoro ni mtu pia alijaribu kuongea hili hili na baadaye kuweza kupingwa zaidi, hata kuendea kuweza kubanduliwa kwenye kiti chake, wengine wakiweza kumuuzia uoga na kuweza kumwambia kana kwamba atazidi kuendeleza zile siasa basi watambandua kutoka kitini chake. MP Mbui alionekana jana kuweza kuongelelea mambo ya barabara ambazo ameweza kusema Rais Ruto ameweza kuahidi wananchi barabara ambazo zimebaki ni ndoto kwa muda huu. Ameweza kuongelelea pia Adani akiweza kusema kana kwamba Rais Ruto basi huenda alicancel ama aliweza kukatisha ama kusimamisha zile project za Adani kwa maana alijua Adani ameweza kushikwa Marekani na ikamsababia yeye kukimbia kuweza kuzifunga zile project za Adani na project ambazo zingine zilikuwa za Ketraco ambazo pia Rais Ruto alionekana kuweza kuzifunga hivi juzi ambapo alikuwa upande wa parliament.
MP Mbui ameonekana kuweza kuongea vitu vingi zaidi ambazo zimeweza kuacha Wakenya vinywa wazi, akiweza kusema Rais Ruto basi huenda mwaka wa 2027 akakosa kurejea kwenye kiti, kwa maana Wakenya wanaonekana kuweza kumchoka. Pia ameweza kutoa mfano wa Gachagua upande wa Embu ambapo ilijionyesha wazi kana kwamba Gachagua ni mtu ambaye anapendwa na wananchi zaidi kwa ukaribisho wake. Kumbuka kule aliweza kukaribishwa na umati wa watu ukilinganisha na Rais Ruto ambaye alikaribishwa kama mtu wa kawaida. Na kumbuka Rais Ruto basi ndiye rais wa nchini humu Kenya. Ameweza kuongea vitu mingi akiweza kusema mwaka wa 2027 huenda ukawa mwaka mzito zaidi kwa Rais Ruto, kwa maana vitu vingi ambavyo aliweza kuambililia Wakenya. Basi Wakenya huenda wameonekana wamechoka zaidi na siasa zake na mambo yake, ikiwemo mambo mengi zaidi. Na haya ndiyo aliweza kuyaongea kwa hasira MP Mbui.
On the issue of housing, His Excellency the President told us there are very many houses that are now ready for Kenyans to purchase. And I ask myself, Madam Speaker, these houses are built on public land. These houses are built using our taxpayers' money. Why is the government selling these houses? Why can't you ballot and give those people that are lucky to get these houses? Because we have already, it's like you have built a road on taxpayers' money. You cannot pull a toll and start charging us. So it's the same thing. I think when it comes to issue of housing, the houses have been built. Let them be balloted and be given to Kenyans, because you cannot sell me something that you have built with my money. If it is my money and you've built it, it becomes mine. Madam Speaker, on the values and principles of good governance that the President was to deal with, the first one on Article 10(2)(a) is the issue of democracy and the rule of law. Madam Speaker, the agencies of government have been weaponized always against the Kenyans. Madam Speaker, I want to give an example of the former president, Uhuru Kenyatta. His own son was being harassed that he's in possession of firearms that are not supposed to be in his arms. Yet he had been given these firearms in a legal manner. We have weaponized the security systems. The youth came to attempt to give their opinion to the National Assembly under Article 37, which is our constitutional mandate. The young man that was shot outside Parliament is a member of, is a person from my constituency. Madam Speaker, tens of young people, the future of this country has been killed using government bullets. How is that supposed to be a good state of the nation, Madam Speaker? So I want to say on the issue of the rule of law, this regime has failed. On the matter of participation of the people, you know, we ignored the voices of the people in 2023 finance bill. We ignored the voices of the people in the 2024 finance bill. Now we're ignoring the voice of the church. And Madam Speaker, as a result of that, there's always going to be consequences. Madam Speaker, it's important to note that also Article 10(2)(b) of
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy K.